Kwenye kitabu cha Zaburi 39. Zaburi ya 39 mstari wa kwanza. Daudi anasema hivi, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa. Sio nisije nikakosea. Jua Kiswahili vizuri. Nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Kwa sababu ina maana ulimi unaweza ukanifanya mimi nikose. Bwana Yesu asifiwe. Nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nitajizuia nisiseme alimradi mtu mbaya yuko mbele yangu. Nitajizuia nisiseme alimradi mazingira yaliyonizunguka sio mazingira rafiki. Sasa umetoka kwenye mtihani, umefanya mtihani na umeona sijui umejibu vipi. Alafu unaanza kujitangazia mwenyewe kabla hujasahihishwa, mimi najua tu mtihani nimefeli, najiandaa kwa sapu, kajiandae vizuri. Na zikiwapo za kutosha, mimi sijui siku hizi ni ngapi. Enzi zetu tunasoma zikiwa tatu tu ni unaenda disco. Ni disco. Sasa siku hizi mimi sijui ni ngapi. Usipende kusema, usipende kuongea. Yaani eti kwa sababu umepita wiki nzima unafanya biashara hamna wateja wanayokuja. Unasema wateja hawapo. Wamefanya ni wamekufa au wapo? Sasa sema ili waje. Usiseme hali unayopitia. Sema vile unataka iwe. Kuna malaika ambaye anasubiri useme afanye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi haya mandazi yangu nakula mwenyewe. Kweli utakula mwenyewe? Hakuna mtu atanunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kwa sababu hakuna watu wa kununua. Si umesema? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema biashara ni ngumu. Mimi niulize swali. Kwani watu wamekosa kuwa na uhitaji? Ukiangalia, ukilinganisha kipindi cha Mheshimiwa Kikwete na kipindi hiki cha Mheshimiwa Magufuli, demographically kwenye idadi ya watu, watu wameongezeka. Ina maana uhitaji umeongezeka. Mimi nashangaa siku hizi kuna send off mpaka yani Jumatatu kwenye kumbi unakuta send off, Jumanne send off, Jumatano send off. Alafu unalalamika vyuma vimekaza. Bwana mimi naona send off zimeongezeka. Watu wa biashara ya chakula zimeongezeka fursa. Wa biashara ya vyombo vya muziki vimeongezeka fursa. Watu wa biashara za picha zimeongezeka fursa. Wewe unasemaje vyuma vimekaza? Wanaoshona suti za harusi na shela fursa zimeongezeka. Wewe unaangalia wapi? Muulize jirani yako, unaangalia wapi hasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Magufuli ametangaza elimu bure. Vidudu mpaka form 4. Mwaka jana wameongezeka 100% wanafunzi. Ina maana viatu vya shule uhitaji umeongezeka, socks mahitaji. Hivi unaangalia wapi? Kaptura za shule uhitaji umeongezeka, madaftari uhitaji umeongezeka, kalamu uhitaji umeongezeka, mabegi uhitaji umeongezeka, simenti ya kuongeza madarasa uhitaji. Unaangalia wapi? Hebu muulize jirani yako, wewe unaangalia wapi? Shida yako unakinga maji kwenye bomba la Mheshimiwa Kikwete, shauri yako. Bomba lingine limefunguliwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yamebadilika. Mheshimiwa Kikwete ameenda. Alipoingia Mheshimiwa Magufuli mambo yalibadilika katika ulimwengu wa roho. Badilika nayo. Wewe tumebadilika, tunacheza muziki unayopigwa ni R&B, wewe bado unacheza reggae, yatakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mabadiliko. Mwambie jirani yako mabadiliko. Shida ni wewe unaangalia wapi? Wewe angalia kwenye takwimu, fuatilia takwimu. Idadi ya watu wanaosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kipindi cha awamu ya 5 wamepungua, wameongezeka. Ina maana kwamba mabasi zaidi yanahitajika, wafanyakazi, madereva wanahitajika zaidi, matanboy wanahitajika zaidi, wahudumu kwenye basi wanahitajika zaidi, matairi yanahitajika zaidi. Wewe unaangalia wapi? Muulize jirani yako, unaangalia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata wagonjwa mahospitalini wameongezeka, dawa zinahitajika zaidi, madaktari wanahitajika zaidi, manesi wanahitajika zaidi, vifaa tiba vinaongezeka, vinahitajika zaidi. Wewe unaangalia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Miaka miwili tu iliyopita mtoto aliyokuwa anakunywa uji siku hizi anataka na mchicha na anataka nyama ya kusaga. Ina maana uhitaji wa mchicha nyumbani umeongezeka. Wewe unasemaje kwamba vyuma vimekaza? Unaangalia wapi? Kuna Wachina fulani huku Mongola, wanaitwa Mongola ndege. Wamelima shamba bonge la mshamba wa mboga za majani. Yaani Wachina waje watulimie hapa. Sisi tumebaki tu vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Wanakuja kutoka nje, wanachukua hela, wanaondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata watu wanaofanya biashara za majeneza, biashara imeongezeka. Watu wanakufa zaidi. Wanauza zaidi sanda. Fursa wewe unaangalia wapi? Where are you looking? Bwana Yesu asifiwe. Isije ukawa unafanya kama Daudi, nitainua macho yangu nitazame milima. Fursa ziko kule, huku chini ndio fursa zilipo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba kazi hamna, wakati uhitaji wa huduma mbalimbali umeongezeka. Kazi hamna vipi? Kaka Faith umenipata? Bado? Okay. Iko Zaburi 100 na kitu hivi. Anazungumza, anasema nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya. Sasa hii ndio shida ilipo, mstari wa pili. Sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Unajua kitu kinachotokea unapoacha kuzungumza, wakati unapokuwa umekerwa, unapokuwa umechokozwa, yani huku ndani kuna waka kama moto. Tafuta maji ya baridi kunywa, moto utulie. Usije ukazungumza alafu ukaachilia moto kwenye maisha yako. Nyamaza. Anasema katika kuanza kwangu moto ukawaka, akashindwa kujizuia, akazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuwe makini tunavyoongea. Amen. Yesu akasema kwenye Mathayo 12:36-37. Mathayo sura ya 12:36 na 37. Anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo unahesabiwa haki au mambo yako yanaenda au yanakwama kutegemeana na maneno yako. Sio shetani, sio Mungu, maneno yako. Maneno yako yatatengeneza mazingira ya shetani kuja kufanya kazi. Maneno yako yatatengeneza mazingira ya Mungu kuja kufanya kazi. Mwambie jirani yako tuwe makini na maneno yetu. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Lile andiko la Musa ni Zaburi ya 106 mstari wa 33. Zaburi ya 106, ngoja tulisome mstari wa 33. Anasema kwa sababu aliiasi roho yake akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Kwenye Kiingereza anasema kwa sababu alichokoza roho yake akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Usikubali roho yako ichokozwe, utajikuta unasema yasiyofaa kwa midomo yako. Okay, Mithali 6:2. Mithali 6:2 anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani maneno yako yanaweza yakakutega. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo maneno yako, yes sir. Kwenye 106:33, si ndio? Amen. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo acha kusema kwamba ninavunja roho ya mitego. Roho ya mitego inatoka hapo hapo kwenye mdomo wako.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia Unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.